Kwa sasa Rigathi Gachagua aliyekuwa naibu wa rais katika serikali ya Rais William Ruto aliyeondolewa madarakani siku za hivi karibuni, anatajwa kuwa ndiye kiongozi aliyevunja rekodi nchini Kenya katika nafasi ya unaibu wa rais kuondolewa katika madaraka. Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wangu, Rigathi Gachagua tangu kuenguliwa kwake katika madaraka amekuwa ni kiongozi ambaye amekuwa akifanya mambo mengi makubwa na mazito sana. Hasa amekuwa akifanya matukio mengi makubwa na mazito sana. Rigathi Gachagua amekuwa akijitokeza hadharani na kuzungumza huku akitoa matamko mazito sana, kitendo ambacho kimefanya vyombo mbalimbali vya habari nchini Kenya, vyombo vya mitandaoni, lakini pia vyombo vinavyochapisha habari katika magazeti kumwandika sana Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua tangu kuondolewa kwake katika madaraka ama tangu kuondolewa kwake ofisini, amekuwa ni mtu ambaye amekuwa akivitikisa vichwa vingi vya habari juu ya matukio ambayo amekuwa akiyafanya, hasa matamko mbalimbali ambayo amekuwa akiyatoa pindi anapokuwa akijitokeza hadharani. Sasa basi, kwa sasa habari ambayo imetufikia katika meza yetu ya habari kumhusu Rigathi Gachagua inasema ya kwamba Rigathi Gachagua ana hali mbaya sana. Wakenya na watu wote nje ya Kenya tunapaswa kumwombea Rigathi Gachagua, hali yake siyo nzuri. Wazee wa Mount Kenya wamewataka Wakenya kumuweka Gachagua katika maombi baada ya yaliyomkuta. Msimtupe Rigathi Gachagua, kwani hali yake kwa sasa Rigathi Gachagua sio nzuri. Wazee wa Mlima Kenya waliwataka Wakenya kumuunga mkono aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua anapopitia maisha nje ya afisi hiyo. Mwenyekiti wa GEMA Lawi Imathiu aliangazia hali ya uongozi ya muda na hitaji la viongozi kuheshimiwa. Walibainisha kuwa kupoteza nafasi kama hiyo kunaweza kuathiri ustawi wa familia ya Gachagua na kutaka kuungwa mkono na jamii. Wazee hao walimshukuru Rais William Ruto kwa kumteua Kithure Kindiki kuwa mrithi wa Gachagua na kuhakikisha uwakilishi unaendelea. Nairobi. Wazee kutoka eneo la Mlima Kenya wametoa wito kwa Wakenya kumuunga mkono aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua anapozoea maisha baada ya kuondolewa afisini. Katika taarifa ya dhati iliyotolewa kupitia muungano wa Gikuyu, Embu, Meru na Akamba Community Alliance, GEMA GCA, wazee hao walieleza kusikitishwa na jinsi Gachagua alivyofukuzwa ofisini. Taifa Leo lina ripoti kuwa waliwataka Wakenya wa nia njema na umma kusimama pamoja naye na familia yake wakati wa mabadiliko haya. Mwenyekiti wa GEMA Lawi Imathiu aliona kwamba licha ya kuonekana kuwa na dosari za Gachagua, alistahili heshima na hakustahili kutendewa. Imathiu alisisitiza hali ya muda ya nafasi za uongozi, akibainisha kwamba wakati wa kutumikia nchi viongozi wanapaswa kutendewa kwa heshima na utu na sio kutupwa kama ubadhirifu. Nafasi ya marais, manaibu rais, magavana na viongozi wengine ni ya muda tu, inahusu utumishi unaotoa kwa taifa, lakini taifa lisikutupe kando, badala yake wakuchukulie kama watu wao, kama kaka au dada, Imathiu alisema, akisisitiza hali ya muda ya madaraka. Ni maombi gani ya wazee kwa Wakenya? Wazee hao wakiwemo watu mashuhuri kama vile aliyekuwa askofu wa kanisa la Methodisti Bernard Kitungi, kamishna wa zamani Joseph Kaguthi, waziri wa zamani Bernard Ndoto na Canon Peter Karanja Walitoa wito kwa Wakenya kumsaidia Gachagua na familia yake walipokabiliana na changamoto za maisha baada ya ofisi. Walibainisha kuwa hasara hiyo kubwa inaweza kuathiri ustawi wa familia ya kiongozi na ni jukumu la jamii kutoa msaada. Tunamkumbuka naibu rais wa zamani na tunamtakia kila la heri yeye na familia yake. Kumbuka, mtu anapoacha nafasi hiyo ghafla huwa anajisikia uchungu. Wakati mwingine familia inakabiliwa na wakati mgumu. Sisi ndio watu tunaohitaji kuunga mkono watu kama wao, walisema kwenye taarifa ya pamoja na kuwataka Wakenya kumsaidia Gachagua kusonga mbele. Wakikiri kwamba enzi ya Gachagua ilikuwa na dosari zake, wazee hao walitoa wito kwa viongozi kote nchini kutomtelekeza. Huenda alikuwa na mapungufu yake, lakini tunawasihi mkumbuke yeye na familia yake ili asijisikie peke yake. Tunawaomba wabunge, maseneta na Wakenya wote wasimuache bali wamsaidie kusonga mbele, wazee walisema. Wazee hao walimshukuru Rais William Ruto kwa kumteua Kithure Kindiki kama mrithi wa Gachagua na kumpongeza uamuzi wa rais wa kuchagua kiongozi mwingine kutoka eneo la Mlima Kenya. Gachagua anaonekana mwenye mawazo tele. Hapo awali video iliibuka mtandaoni ikimwonyesha naibu huyo wa rais wa zamani akijiweka peke yake huku wengine wakichangamana baada ya ibada ya mazishi. Mwanasiasa huyo mashuhuri alikuwa miongoni mwa wageni mashuhuri waliohudhuria mazishi ya Lucy Wambui ambaye alifariki baada ya kunyongwa liposi. Katika video iliyoshirikiwa na mshawishi Benis Saroni, Gachagua angeweza kuonekana akiwa ameketi katikati ya watu waliokuwa wakipiga soga. Hata hivyo, alinaswa akitazama chini katika mawazo mazito huku muziki wa Kikuyu ukipiga kwa nyuma. Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wetu, hiyo ndiyo habari ambayo tumekuwa nayo muda huu katika meza yetu ya habari, nasi tunaiandaa na kuisogeza kwako kwa uweledi wa hali ya juu. Kuhusiana na habari hii, wewe ni upi mtazamo wako ama maoni yako? Share nasi hapo chini kwenye upande wa comment.